Ambaye alikuwa na hii juhudi. Huyu alikuwa na ule wivu ambao Mungu anahisi wakati dhambi zinatendeka. Anaitwa Finehasi. Alikuwa ni kuhani. Watumishi kama hao tutawatoa wapi? Lakini wako, hatuwezi sema hawako. Watu wanasema siku hizi kumeharibika, hata hakuna mtu ambaye anamuogopa Mungu, watu wameinamia miungu. Hata Eliya alifika pale akaona amebaki peke yake. Yezebeli alikuwa amewashughulikia watumishi wa Mungu, mpaka Mungu mwenyewe akashuhudia, akamwambia hapana, useme hivyo, niko na wengine 7,000 ambao hawajainamia Baali, hawajaibusu. Angalia, Mungu hakosi watu wake, wako pale. So Finehasi alikuwa ni mmoja wao. Katika kitabu cha Hesabu 25:11 Biblia inasema kwamba Waisraeli waliweza kufanya dhambi za zinaa, uzinzi na wale watu wa Moabu, na wakakasirisha Mungu sana, maana walianza kuinamia miungu inaitwa Baali ya Peori. Na Mungu akakasirika, na Mungu kwa sababu ya ile kukasirika akaambia Musa wanyonge mchana peupe. Mungu akaruhusu mtumishi wake awanyonge, ndio waondoke, ndio zile dhambi ziondoke, ziondoke. Na Biblia inasema watu 24,000 waliangamia, wakaweza kuangamizwa, wakaambiwa wale hawajaabudu miungu waende waangamize hao. Mungu alikuwa na uchungu sana. Watu 24,000 si wachache, tunajua hivyo. Hiyo ni idadi kubwa. Hata saa hii ukipatiwa na hao watu 24,000, kila mtu akupe shilingi moja, utakuwa na 24,000. Na Mungu akubariki kama unahitaji fedha kama zile akaweza kukupa. Kwa hivyo huyu Finehasi alipokuwa katikati ya watu akaona Mwisraeli mmoja amekuja na mwanamke Mumidiani. Wanakuja watu wanalia, wanaomboleza, akawa ni kama anadhihaki watu. Kile kinasababisha watu wauawe anakifanya. Anakuja mchana peupe wakiwa na ule mwanamke, hata hawaogopi. Wakaenda wakaingia kwa hema. Huyu alitoka katikati ya watu na mkuki, akawakuta kwa ile hema wakiwa katika harakati zao za kufurahia kuwa pamoja. Biblia inasema aliwachoma kwa mkuki wote pamoja, ukapitia kwa mwanaume ikaenda ukafikia mwanamke, ni kama aliwashikanisha kwa ule mkuki. Kwa sababu gani? Si kwa sababu alikuwa anataka ati kuwaangamiza, kwa sababu alihisi ule uchungu kama vile Mungu alikuwa anahisi. Yaani unasikia unaguzwa na dhambi kama vile zinaguzwa Mungu hataki dhambi zifanywe. Na nakwambia huyo ndio alisababisha janga likaisha. Tutatoa watu kama hao wapi? Intercessors. Huyo ni kama intercessor, wale ambao ni waombezi, ambao unahisi kwamba kuna jambo haliendi vizuri, au unasema hapana, unajitolea, unaambia Mungu hapana, simamisha janga kama hili. Tutawatoa wapi? When you are zealous, ndio utawezana na mambo kama hayo. Unadhania ni watu wangapi walikuwa wanamwangalia? Labda akasema amefanya nini? Na hilo jambo likafurahisha Mungu. Mimi sisemi uende uwaue watu, sisemi hivyo. Nasema kwa sababu hatupigani vita kama vile sasa katika Agano Jipya ni vya roho, sio vya mwili na damu. Kubali unapoona ubaya ukiendelea, lilia Mungu, mwambie hapana, usije ukafurahishwa na mambo kama yale. Have that zeal for God. Kuwa na hizo juhudi mahali popote uko. Ukiona ulevi umekithiri, huwa unafanya nini? Unasema hapana, wataangamia. Ukiona watu wengine wanaabudu sanamu, uko tu hapo umenyamaza. Chukua jukumu, simama katika pengo. Mungu anauliza atapata wapi mmoja asimame kwa pengo, katika Ezekieli 33. Na yule aliweza kusimama katika pengo, Mungu akafurahia. Utakuja kuona Mungu anapofurahia nini huwa kinatokea. Huyo ni